Bismillah. Ndio kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena kwa itaja hapa
Hapa Mweza Creek.
Mweza Creek. Wanaume tuje huku, wanawake tuwate huku.
Mweza Creek.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mama yetu kwa
Anko na madrasa. Na nilimwambia alikuwa yuko tayari, nafikiri tumchelewa sisi.
Oh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Mweza Creek na tumerudi kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao ufadhili wake umetoka kwa ndugu yetu kutoka Mombasa ambaye hataki kutajwa jina lake. Na kisima hiki ni kisima cha 93 kuanzia tuanze miradi hii ya kuchimba visima. Alhamdulillah, leo tumefikisha kisima cha 93. Na hiki si kisima cha kwanza. Kisima cha kwanza tulimchimbia katika eneo la Bagamoyo, na akasema ya kwamba kisima kile amekichimba kwa minajili ya thawabu zimfikie mamake, na kisima hiki amekichimba makusudio yake ni thawabu zimfikie babake. Kwa hivyo tumwambia ndugu yetu huyu wa kutoka Mombasa ambaye hataki kutajwa jina lake, Mwenyezi Mungu akubariki wewe, akupe kila la kheri, na Mwenyezi Mungu akutimizie yale makusudio ambayo yamekufanya uchimbe kisima kama hiki, nao ni thawabu kumfikia babako. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na huu ni mfano mwema, yafaa sisi tuwatendee wema wazazi wetu wakiwa hai na hata wakienda mbele za haki pia iko njia ya kuwatendea wema, nao ni kuwaombea dua na kuwafanyia sadakatun jaria, pamoja na kutekeleza ahadi zao baada ya wao kufa, na pia kuwatukuza marafiki zao pamoja na kuunga kizazi kwa jumla.
Bismillahi rahmani rahim. Twashukuru kwa mradi huu kutuletea huku kwetu. Alofanya hivi, Mungu ambariki, ampe jaza, ampe na nguvu za kufanya miradi mingine. Twashukuru kwa wote waliokuja hapa kutufanyia mradi huu.
Na twaona kuwa ametumia uslubu ule ule aliotaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza amemtanguliza mamake akamchimbia kisima, kisha amemtanguliza babake, lakini wote mwenyewe awapenda. Haimaanishi kuwa akimtanguliza mamake ndio yamchukia labda babake, au akimtanguliza babake atakuwa amemchukia mamake, la, isipokuwa tu ni katika kutanguliza. Tumehimizwa hilo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini haimaanishi kuwa ukimtanguliza mama ndio umemchukia baba, bali wote ukiwafanyia, uwe wa kwanza umemfanyia huyu au huyu, wote huo umewapenda. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Sisi twashukuru kwa katika mtaa wetu wa Mweza kwa kupata mradi huu wa kisima. Kwa hiyo sisi twashukuru sana Mwenyezi Mungu na kwa yule aliyefanya huu mradi wa hiki kisima hiki. Kwa sasa twashukuru tumepata maji. Tumekaa miaka mingi bila kupata kisima kama hichi, lakini leo hii twashukuru Mwenyezi Mungu kuletea mradi kama huu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki aliyetufanyia mradi huu inshallah.
Sawa. Shukran jamani.
Tumemisi tu mama yetu.
Eh.
Tatusalimia inshallah. Okay, inshallah. Shika.
Ah, sasa shekhe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.